Mambo vipi wapenzi wa soka, mambo vipi wapenzi wa burudani ya mpira wa miguu? Leo hii nikikuletea takwimu zinazoonyesha utofauti mkubwa kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini South Africa. Tukianza katika upande wa magolikipa, kila mmoja na sifa zake kuanzia kwenye AFCON mwaka 2023, ligi kuu Tanzania, lakini pia ligi kuu Afrika ya Kusini, na tukitamatisha na CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukianza na goalkeeper wa Young Africans Djigui Diarra amecheza AFCON mwaka 2023 mechi 5, clean sheet 2. Wakati Ronwen Williams kutoka Mamelodi Sundowns, huyu ni goalkeeper, AFCON amecheza mwaka 2023, goalkeeper bora wa mashindano ameibuka hivyo, lakini amecheza mechi 7 na clean sheet 5. Tukirudi NBC Premier League, tukimkuta Djigui Diarra amecheza mechi 15 wakati amepata pia clean sheet 8. Na Ronwen Williams ligi kuu Afrika ya Kusini amecheza mechi 15, clean sheet 11, clean sheet 11. Na tukitamatisha na CAF Champions League mwaka 2023-24, Djigui Diarra mechi 5 amecheza, amepata clean sheet 2. Na tukirudi kwa Ronwen Williams, CAF Champions League amecheza mechi 6 na clean sheet 5. Upi mtazamo wako na yapi maoni yako kuhusiana na takwimu hizi? Inaonekana Ronwen Williams kutoka Mamelodi Sundowns amemzidi kila kitu Djigui Diarra, kuanzia kwenye uwezo wa kuzuia, lakini pia idadi ya mechi ambazo amecheza, na mambo yanaonekana kuwa mengi zaidi. Upi mtazamo wako na yapi maoni yako? Niachie. Kumbuka hii ni Mwaka TV na mimi naitwa MC Mwaka.